Siongee kinyonge, si nimeongea, unaona sauti ilivyoisha?
Sijakuzoea hivyo lakini.
Nakwambia sauti umeona imeisha? Sauti imeisha kwa furaha, yani sio kwa majozi, kwa furaha.
Furaha gani unaipata wakati mmedraw na mategemeo yenu ilikuwa ni kushinda hapa Benjamin Mkapa, na siku zote mmekuwa mkitembea na msemo wa kwamba hapa kwa Mkapa hatoki mtu?
Kwani leo katoka huyu mtu? Si tumegawana? Huyu hajatoka, tumegawana. Wewe hujajua nani huu msemo huu bado upo unaendelea. Ndio maana inaitwa Lupaso. Machinjioni ndio hapa. Sasa sijajua ndugu yangu huyo mtoto mwenzetu huyo.
Yupi huyo?
Huyo wa nyuma huyo.
Namungo.
Na Mongo. Rangi ya kipindupindu. Nzi wa kijani.
Yupi Azam?
Haya. Mbona pita pita pembeni mzee unamuogopa au mwenyewe ndio topolo?
Nani?
Ajifundishe kutoka kwa mnyama. Mnyama ndio kila kitu kwa hapa Dar es Salaam hii au kwa Tanzania hii. Mnyama ndio kila kitu. Kwa hiyo akae asubirie mkubwa acheze kwanza na yeye aje apewe aendelee naye. Ila ajipange.
Mbona wengi wanasema kwamba hasira zenu mbona zote mmezielekezea kwa upande wa pili?
Sio walikuja na ule mfumo wa 5-5. Bwana 5-5 imeisha, imekuja moja, mwisho wa siku mara wamepewa mchele wamekubali. Unasemaje kwa mfano kama hapo? Ndio maana nakwambia hivi, waangalie. Mkubwa anacheza na mkubwa, sio yeye mdogo. Kwa hiyo yeye mdogo aizidi aishie tu kuongeongea tu.
Ni kwa nini sasa mashabiki wa Al Ahly wao hawatoi hiyo kauli ya kwamba mkubwa amecheza na mkubwa, lakini ninyi mmeng'ang'ania swala la mkubwa amecheza na mkubwa mwenzake, mnamaanisha nini?
Yeye kachukua makombe kibao ya klabu bingwa, katafute na sisi. Sisi tumeisha robo, tumeenda robo robo robo, ndio kama hivi. Yeye kachukua makombe mengi tu. Alikuja Wydad hapa, tukamchapa. Naye mwenyewe leo alikuwa anachapwa. Ilikuwa inachapika vizuri tu, unaona alitangulia akachokoza moto. Moto ukakogwa kama kawaida, ukawaka. Ulipowaka kapokea, ndio kama mwisho siku wachezaji wangu wakajisahau, basi
Kwa hiyo furaha yenu, shangwe mliokuwa nayo ni kwa sababu
tusingetoka nje kwa furaha kwa siku ya leo, kwa jinsi walivyokuwa wanaongea hao. Alafu wakae wakijua kwamba huyu mtu kashapangwa upande wake yeye. Kwa hiyo aisubirie hiyo huo moto huo. Ila alipo sasa mimi namshauri arudie marudio mara kibao akitaka mara kibao arudie ili ajifundishe. Sisi hatuna mengi. Alafu Arsene Wenger kaingia, tunataka tumuuze Kibu kwa Arsene Wenger akachezee nje maana anaweza.